Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare, hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Andika malengo, andika mikakati yako. Watu bila mikakati wanashindwa kufikia malengo. Wewe ndio utainuka, wewe ndio utapaza juu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea utajiri kwa jina la Yesu. Leo lazima tuache magonjwa chini, madeni tunasema sasa basi. Watu waelewe kuna uponyaji nyumbani mwa Bwana. Haleluya.
Nasi hapa hapa katika Saa ya Faraja na moja kwa moja katika ibada ya sifa.
Oh, nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nani kama wewe Yahweh? Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Oh, nani kama wewe Nisi? Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unaponya magonjwa Bwana, hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unatupa watoto Bwana, hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unatupa wachungaji Jehova Jireh, hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unatupa wokovu Bwana, hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unaponya ukimwi Bwana, hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unaponya mapepo Bwana, hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Unanipa biashara Yahweh, hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. Umenipa kanisa Baba yangu, hakuna. Nani kama wewe Bwana? Hakuna. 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 Hakuna.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Ehe! Tanzania, Tanzania. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B wakishirikiana na mchungaji kiongozi Mama Gertrude Rwakatare wanakuletea maombezi maalum kwa siku 8 kuliombea taifa la Tanzania, wewe na yule. Ndiyo, hii ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Miguu imekufa ganzi, imekufa na nili nguvu zote.
Mwaka juzi mwezi wa 4 mama alitushika mikono na wachungaji hapa kwa ajili ya wamama ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto.
Nilijishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete kwa Rwakatare.
Hii ni wiki nzima ya malaika kutibua maji na kufanya upone na kukomesha magonjwa yote kama katika Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Njoo kwenye birika la Bethsaida kanisani Mlima wa Moto. Hapa mchungaji kiongozi.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, mimi nitaponya taifa lao, mimi nitaponya nchi yao. Mungu anatutakia mema Tanzania. Tanzania, habari njema iko mbele yetu ya kwamba tuna mkutano mkubwa wa siku 8.
Hiyo habari njema uambie na majirani, uambie na watu wa kazini kwako.
Akiwa na Bishop Maboya
Mungu akalizidishe taifa hili. Mungu akalitajirishe taifa hili. Mungu akaondoe umaskini katika taifa hili. Neema ya Bwana ikasimame juu ya taifa hili.
na mchungaji Elias Ndeda kutoka Afrika ya Kusini.
Why did my marriage break up? And why did the man leave when I was pregnant? Why did he go when my baby was 6 months in my belly? Why could he not leave before I fell pregnant? I could have.
Usiseme sina mtu, malaika wa Bwana atashuka na kutibua maji kwa wiki nzima kanisani Mlima wa Moto, kwaya mbalimbali kuhudumia, lakini pia Mess Jacob Chengula. Ndiyo, hii ni operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Watu wanatenda dhambi, pengine hata wala wapende kumkosea Mungu, lakini ni kwa sababu ya njaa, umaskini. Chanzo cha kila dhambi ni kukosa pesa. Jambazi atakwambia nilikuwa sina hela. Changudoa atakwambia sina hela. Kila mtu anasema mimi kwa sababu nilikuwa sina hela. Japo hatuna sababu ya kujitetea katika lolote. Yesu alikataa, akasema imeandikwa, akashinda. Bwana asifiwe sana. Lakini tukitokomeza kabisa kabisa roho chafu ya umaskini na uhitaji, hakika utakatifu utaongezeka. Tukitokomeza magonjwa, hakika kabisa kanisa litaendelea kuwa takatifu. Kwa hivyo basi tutakuwa tunapigana vita na roho mbili chafu, roho ya umaskini na roho ya magonjwa. Magonjwa sugu yote tunataka yatokomee mbali, yasitajwe katikati ya watakatifu. Kama vile Isaya 33:24 inasema, na hakuna mwenyeji wenu atakayesema mimi mgonjwa. Hiyo sauti isisikike katikati yetu. Lazima tukatae hii sauti isisikike. Mimi naumwa, mimi mgonjwa, kataa kwa jina la Yesu. Wewe una damu ya Yesu. Yesu anaumwa? Kama Yesu hakuumwa, na wewe hautakiwi uumwe. Watu wa Mungu wanatakiwa watembee na nguvu zao ngi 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 ngi. Kataa katika jina la Yesu. Haitakiwi uonee hamu nyama. Watu wengine hawajaonja nyama mpaka kwenye msiba ndio wanaonja pilau, kifinyango cha nyama. Haitakiwi uonee, yani uonee hamu nyama. Unapita buchari, unapita unamezea mate. Unapita mishikaki inachoma, unamezea mate. Hela huna. Hiyo roho naikataa, hiyo roho naipinga katika jina la Yesu. Simama, kemea umaskini, toka katika jina la Yesu. Roho ya umaskini toka, roho ya umaskini hama
Katika jina la Yesu Kristo tunavunja kila roho za umaskini katika jina la Yesu. Tunakemea, tunakataa katika jina la Yesu.
Toka katika jina la Yesu. Roho ya umaskini toka, roho ya umaskini hama
katika jina la Yesu Kristo. Tunavunja kila roho za umaskini katika jina la Yesu. Tunakemea, tunakataa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Tunasambaratisha kila roho, tunapinga kwa jina la Yesu, ni katika jina la Yesu Kristo. Tunaangamiza
roho ya kuishiwa kwa jina la Yesu, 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 Katika jina la Yesu.
kati yetu roho ya umaskini, roho ya magonjwa, roho za udhaifu, kwa jina la Yesu Kristo.
Haribu, haribu, haribu.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Tanzania, Tanzania. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B wakishirikiana na mchungaji kiongozi Mama Gertrude Rwakatare wanakuletea maombezi maalum kwa siku 8 kuliombea taifa la Tanzania, wewe na yule. Ndiyo, hii ni operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Miguu Imekufa ganzi, imekufa na nili nguvu zote.
Mwaka juzi mwezi wa 4 mama alitushika mikono na wachungaji hapa kwa ajili ya wamama ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto.
Nilishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete kwa Lwakatare.
Hii ni wiki nzima ya malaika kutibua maji na kufanya upone na kukomesha magonjwa yote kama katika Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Njoo kwenye birika la Bethsaida kanisani Mlima wa Moto. Hapa mchungaji kiongozi,
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, mimi nitaponya taifa lao, mimi nitaponya nchi yao. Mungu anatutakia mema Tanzania. Tanzania, habari njema iko mbele yetu ya kwamba tuna mkutano mkubwa wa siku 8. Hiyo habari njema uambie na majirani, uambie na watu wa kazini kwako.
Akiwa na Bishop Maboya.
Mungu akalizidishe taifa hili. Mungu akalitajirishe taifa hili. Mungu akaondoe umaskini katika taifa hili. Neema ya Bwana ikasimame juu ya taifa hili.
Na mchungaji Elias Ndeda kutoka Afrika ya Kusini.
Why did my marriage break up? And why did the man leave when I was pregnant? Why did he go when my baby was 6 months in my belly? Why could he not leave before I fell pregnant?
Usiseme sina mtu. Malaika wa Bwana atashuka na kutibua maji kwa wiki nzima kanisani Mlima wa Moto. Kwaya mbalimbali kuhudumia, lakini pia Miss Jacob Chengula. Ndio, hii ni operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Leo ni siku ya tofauti. Mwambie jirani yako leo ni siku ya tofauti. Geukia jirani yako mwambie wakati wa kurejeshewa umewadia. Fungua pamoja nami kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza na mstari ule wa 6. Biblia inasema Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akisema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Mstari wa 7 anasema geukeni mshike safari yenu mwene nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo katika hiyo Arabu na nchi ya vilima na vilima na huko Shefela na Negebu na pwani pwani na nchi ya Kanaani na Lebanon mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Mstari wa 8, angalieni nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkamiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu Ibrahim, Isaka na Yakobo, kwamba atawapa uzao wao na baba yao. Sema amen. Maandiko yanasema kwamba ulivyozunguka mlima huu yatosha. Wangapi wanahitaji kurejeshewa vitu ambavyo vimepotea katika maisha yao? Sema napokea kurejeshewa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema kwamba Mungu aliongea na wana wa Israeli, walikuwa wamekaa mahali pamoja, wakazoea na ile sehemu ikawazoea. Kuna watu ambao wako hapa wamekaa sehemu moja ya madeni mpaka madeni imewazoea, na hata wanaitwa wenye madeni. Yeye ni mmoja wapo atakayejitokeza. Na watu ambao wako katika nyumba ya Bwana wamekuwa hapa, lakini kuna mahali ambapo pamewazoea. Lakini leo neno la Bwana linakuja likisema, ulivyokaa kwenye mahali ambapo pamekuwa shida inatosha. Sio wakati wa kukaa mahali ambapo shetani amekufungia. Bwana anataka uchukue hatua ya kwenda mbele. Sio wakati wa kuketi mahali ambapo hapakufai, mahali ambapo pamekuonea. Maandiko yanasema ondokeni mahali hapo, maana sio mahali pa raha yako. Kuna mahali umekaa haijawa ya raha, usiridhike nayo, chukua hatua ya kuondoka.
Wakoma wanne walitengwa wakawekwa nje ya mji, wakakaa kama wakoma, lakini wakakaa kwenye mawazo yao, wakafikiria njaa iko mjini, njaa iko hapa, lakini huku mbele kuna mawili, kuna uzima ama kuna kifo. Wakasema bora twende, maana yamkini tutanusurika. Walipochukua hatua, Mungu akachukua hatua. Nataka nikuambie mchana wa leo, chukua hatua moja ya kuondoka mahali ulipozoea. Kama kuna watu uliwazoea, acha kuwazoea, chukua hatua nyingine, maana katika safari yako Jehova anasema mbele yako kuna nchi ya ahadi ambayo hata kama watu wanapinga utaingia kwenye hiyo nchi, hata kama watu hawataki utaingia kwenye hiyo nchi. Aliwaambia wana wa Israeli, tokeni mahali hapa, maana mlima huu mliuzunguka, mmekuwa kizunguzungu siku zote, lakini mimi sitaki muonekane kama hamna dira. Mungu anahitaji muonekane ni watu wenye mwelekeo. Watu wenye mwelekeo hawakai sehemu moja, wanakuwa wana mahali wanaelekea. Hata kama wanaonekana wanazunguka, lakini kuna saa wananyanyuka. Saa ya kunyanyuka ni sasa. Hata kama unaonekana huna dira, lakini Yesu ni dira yako. Lakini Yesu ni dira yako. Hata kama unaonekana huna mwelekeo, lakini Bwana ni nuru yako, Bwana ni nguzo yako, Bwana ni kimbilio lako, Bwana atakuwa msaada katika maisha yako. Sema amen. Sema amen. Ulipozunguka mlima huu yatosha. Kuna vitu unatembea navyo vya zamani, vitu vya mwaka jana vimekutesa. Acha kutembea na vitu ulivyopoteza. Kama ulipata hasara ni miaka ya nyuma. Kama ulidhulumiwa ni miaka ya nyuma. Kama uliteswa ni huko nyuma. Hatua unayokwenda kuchukua sio ya kutazama nyuma, ni ya kwenda mbele zaidi, ni ya kwenda mbele zaidi. Kama kuna mtu amekuumiza, sio hapa, amekuumiza jana, lakini safari yako ni nyingine. Kuna vitu umepoteza, acha kuhangaika na ulivyopoteza, maana yuko ambaye anakaa ndani yako, anaitwa Mungu mwenye uwezo, ambaye alichokiweka hata kama watu wamekichukua, yeye atakirejesha, yeye atakirejesha. Hata kama watu wameiba, yeye atarejesha. Hata kama kuna watu wamekuumiza, yeye atarejesha. Sema ninambeba Mungu wa marejesho. Sema ninambeba Mungu wa marejesho. Leo unaonekana huna pesa, lakini umebeba kiwanda cha pesa. Wakati wowote, saa yoyote, mambo yanageuka. Wakati wowote, saa yoyote, Jehova anageuza mambo.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote.
Tanzania, Tanzania. Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B wakishirikiana na mchungaji kiongozi Mama Gertrude Rwakatare wanakuletea maombezi maalum kwa siku 8 kuliombea taifa la Tanzania, wewe na yule. Ndiyo, hii ni Operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Miguu imekufa ganzi, imekufa na nili nguvu zote.
Mwaka juzi mwezi wa 4 mama alitushika mikono na wachungaji hapa kwa ajili ya wamama ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto.
Nilishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete kwa Rwakatare.
Hii ni wiki nzima ya malaika kutibua maji na kufanya upone na kukomesha magonjwa yote kama katika Yohana 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Njoo kwenye birika la Bethsaida kanisani Mlima wa Moto. Hapa mchungaji kiongozi,
ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba, mimi nitaponya taifa lao, mimi nitaponya nchi yao. Mungu anatutakia mema Tanzania. Tanzania, habari njema iko mbele yetu ya kwamba tuna mkutano mkubwa wa siku 8. Hiyo habari njema uambie na majirani, uambie na watu wa kazini kwako.
Akiwa na Bishop Maboya.
Mungu akalizidishe taifa hili. Mungu akalitajirishe taifa hili. Mungu akaondoe umaskini katika taifa hili. Neema ya Bwana ikasimame juu ya taifa hili.
Na mchungaji Elias Ndeda kutoka Afrika ya Kusini.
Why did my marriage break up? And why did the man leave when I was pregnant? Why did he go when my baby was 6 months in my belly? Why could he not leave before I fell pregnant?
Usiseme sina mtu. Malaika wa Bwana atashuka na kutibua maji kwa wiki nzima kanisani Mlima wa Moto, kwaya mbalimbali kuhudumia, lakini pia Mess Jacob Chengula. Ndio, hii ni operation Fukuza Umasikini na Komesha Magonjwa.
Yaani watu angalijua Yusufu ni nani, wasingemdumbukiza kwenye shimo. Lakini walipomdumbukiza kwenye shimo, walisababisha mbingu ifunguke kwa ajili yake. Waliokutumbukiza kwenye shimo waambie asante, kwa sababu sitabaki hapa. Mahali hapa sio mahali pangu. Ndoto yangu sio ya kukaa hapa. Ndoto yangu naelekea kwa Potifa, naelekea kwa Potifa, na nikifika kwa Potifa naenda kumiliki. Unaweza ukawa umetumbukizwa kwenye shimo, watu wanakucheka, wanaona umekaa mahali hakuna dira, wanaona umekaa mahali hakuna dira. Wape pole. Wanadamu wanaweza wasikupe dira, lakini Jehova atakupa dira. Wanadamu wanaweza wasikupe channel, lakini Yesu atakupa channel. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakamtumbukiza kwenye shimo mtu ambaye habebi matatizo. Hawajakujua unachokibeba, hawajajua wewe unabeba kitu gani. Wanakuona wewe ni level yao. Waambie mimi sio level yao, mimi sio level yao usiku wala mchana. Wanaweza wakaona kama nimepotea, lakini nimepatikana njia. Wanaweza wakaona kama nimefulia, lakini kwanza ndio nakauka, ndio nanyoosha nguo zangu pasi, ndio kwanza niko vyema. Haleluya. Maandiko yanasema moyo wa Mungu haupendi kuwatesa wanadamu. Sema amen. Sema amen. Moyo wa Mungu hauna mpango wewe uendelee kulia. Hakuna mzazi anayependa kuona mtoto wake hata kama ana makosa alie. Akikuta anachapa, hata kama ana kosa la aina gani, mzazi atasema mwache. Yuko tayari kulipa alichoharibu. Hujanielewa bado? Yuko tayari kulipa hata kama alivunja sahani, hata kama aliangusha kitu, atakwambia mwache, nitalipa. Atachukua adhabu yako. Na Mungu wetu ni zaidi ya wazazi wetu. Hata kama kuna mahali uliboronga, yeye ataingilia kati, atasema damu yake ya thamani inanena mema. Hatua ya kurejeshewa, acha kuangalia yaliyopita. Usitembee na maneno ya mitaani. Kuna neno ambalo tumepewa tutembee nalo. Maandiko yanasema dunia itapita na mambo yake, lakini neno la Bwana litadumu milele na milele. Sihitaji kutembea na magazeti, nahitaji kutembea na neno la Bwana. Sihitaji kutembea watu wanasemaje, nahitaji kutembea Mungu anasemaje. Tatizo unatembea unauliza watu ikoje, ilikuwaje? Kuna wengine watakwambia mbaya, na wewe ulikuwa unataka nzuri. Kuna wengine watakupa sifa ya unafiki. Umekosea lakini umekosa, umepatia lakini umekosa, ama umekosea lakini atakwambia umevaa nguo imekaa upande, akwambia umependeza sana leo, umechanganya blue and white kama mimi, wanakwambia leo umetoka. Kumbe angekuja tu akwambia hello, hii leo umechemsha. Lakini ukitambua wewe ni nani na Mungu amekuchagua uwe nani, utasikia watu wanasema nini, utasikia Mungu anasema nini. Muda wa kuwasikiliza watu umeisha, muda wa kufuata watu umeisha, muda wa kusikia watu wanavyosema umeisha. Maandiko yanasema ulipozunguka mlima huu yatosha.
Ninyang'anye koti, niachie nguvu. Ndio maana Yusufu alisema, yule mwanamke alimkamata akamwambia, umekamata kitu kepesi kwenye maisha yangu, hii koti na kuachia, wacha nitembee kifua, lakini nguvu ziko ndani, hizo nguvu zitanipeleka ikulu. Nataka nikuambie, waache wachukue kila kitu, lakini wasichukue maombi. Shetani hakuzuii kuimba, make hata yeye mwenyewe ni mwimbaji. Alikuwa kiongozi wa sifa. Shetani hatishwi na hiyo. Wewe imba, ruka, fanya unavyoweza kufanya. Jim, kuna mwimbaji wa Ulaya ambaye ni mwimbaji choka, achana naye bwana. Alikuwa akiimba watu wanapona. Haijali, yeye haogopi hiyo kitu. Lakini ngoma iko hapa. Mtu anayeomba ni tishio kwa shetani, ni tishio kwa shetani, ni tishio kwa shetani, ni tishio kwa shetani.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Mikono yako juu, kuna nguvu za Mungu zinatembea, kuna nguvu za Mungu zinatembea. Simama
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
We Mungu.